Wagalatia 5:19 mpaka 20 inasema,
Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
basi matendo ya mwili ni waziwazi, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
Rudia nyuma yangu, ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu,
Makutano, rudia nyuma yangu, ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu, uchawi,
Ehe. Uchawi, rudia nyuma yangu, uchawi.
uchawi,
Rudia tena, uchawi.
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ehe. Uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana kama haya tuliyoyataja.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaeleza mapema kama mjumbe wa Bwana leo,
kama nilivyokwisha kuambia,
kama mlivyokwisha kuambia wenzanu watumishi wengine, ya kwamba watu watendao mambo kama haya tuliyoyasoma
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataingia mbinguni.
Amen.
Sema, watendao mambo kama hayo
Watendao mambo kama hayo
hawataingia mbinguni, hawataingia mbinguni.
hawataingia mbinguni. Hawataingia mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuongezee mambo mengi kidogo ili uweze kujijua utakuwa uko sehemu gani umekamatwa na konga na kongwa la utumwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua pia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: lakini wale waliokwisha kuona na waagiza,
Biblia inasema, lakini wale walishokwisha kuoa na waagiza,
lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza,
lakini wale waliokwisha kuoana, sema kuoana, kuoana na waagiza.
na kuoana, kuoana na waagiza, wala hapo si mimi,
Ehe. Wala hapo sio mimi Paulo, wala hapo sio mimi mtumishi Levi, ila ni Bwana wa majeshi anakuagiza.
ila Bwana, mke asiachane na mumewe.
Mke asiachane na mumewe.
11.
11.
Lakini ikiwa ameachana naye,
Lakini ikiwa ameachana naye
na akae asiolewe,
yaani ikiwa mtu mke ameachana na mume wake akae asiolewe,
na apatane na mumewe,
au akisikia mwili unawasha tamaa
apatane na mumewe.
aenda apatane na mumewe tena walioachana,
Tena mume asimuache mkewe.
tena mume asimuache mkewe.
12.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ishi hapo.
Amen.
Yaani hapo nauagiza sio mimi tena, bali ni nani?
Ni Bwana.
Ukisema Mungu sawa, ukisema ni Bwana sawa. Mtu wale ambao waliokwisha kuoana hawaruhusiwi kuachana.
Amen.
Na mkiachana hutakiwi kuolewa tena au kuoa tena.
Tena. Amen.
Kama umeolewa kwa ndoa, umenielewa vizuri?
Amen.
Na ndoa sio harusi ya kanisani.
Amen.
Siku nyingine nikija nitafundisha semina hiyo. Leo naongea kwa haraka ili kuambia matendo ambayo yatazuia watu kuingia kule mbinguni. Kwa ndoa sio tu ya harusi. Harusi ni kuwapa watu furaha tu machoni mwa watu. Ndoa ni ile mahari, mtu anapolipa tu mahari hata asipoenda popote kwenye harusi popote, ameshafunga ndoa. Mungu inatambua wewe ni mke wako na wewe ni mume wako.
Amen.
Fursa.
Ndio.
Sasa Bwana anaagiza kwa wale tayari wameshaoana kwa kulipiana mahari, uruhusiwi kuachana na mume na mke mkaachana. Ila ikitokea mmeachana, utakiwi kuolewa tena wala wewe kuoa tena. Ila mwili ukiwaka tamaa, patana tena na mwenzako, mrudiane, maisha yaendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mnanipata vizuri watu wa Mungu?
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Twende nakusomea vitu vingi sasa tumeanza watendao mambo kama hayo, na nakusomea vitu ambavyo Tuna sote ambavyo vinazuia watu wengi wasiurithi uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nifungulie tena kitabu cha Wakorintho, fungua tena kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9.
Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 9.
Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 9.
Biblia inasema, vivyo hivyo wanawake
Biblia inasema vivyo hivyo wanawake
na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
na wajipambe kwa mavazi ya kufanyaje? Rudia nyuma yangu, ya kufanyaje?
Ya kujisitiri.
Ehe, wajipambe kwa mavazi ya kufanyaje?
Ya kujisitiri.
Ehe.
Pamoja na adabu nzuri,
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani,
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu, na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema,
bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
wanaomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Soma tena Petro wa kwanza 3:3.
Petro wa kwanza sura 3 na mstari wa 3.
Leo naweka msingi, nakupa maandiko mengi, inawezekana kesho nikaja na andiko moja. Petro wa kwanza 3:3.
Kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu
kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Soma tena Torati 22:5.
Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa 5.
22:5.
Sura ya 22 mstari wa 5. Biblia inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Rudia nyuma yangu, soma: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Wa maiki nyamaza, rudie makutano. Sema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Ehe.
wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Ehe.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana.
Kwa maana kila afanyayo mambo haya, mwanaume kuvaa mavazi ya mwanamke au mwanamke kuvaa mwanaume, ni machukizo mbele za Bwana.
Amen.
Sio mbele zangu mimi Devi, machukizo mbele za nani?
Mbele za Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua tuna kizazi ambacho hawatambui thamani ya kuurithi uzima wa milele.
Yes.
Tuna kizazi ambacho wanaona kwamba hapa duniani kuna uwezekano wa kuishi milele, na wengi wameenda mbali wakadanganya watu, wakasema kwamba mtu anapokufa ndo mambo yake yameisha. Na wengi wameenda mbali wakidanganya, wakisema mtu akishamaliza kutoka duniani hapa historia yake imeisha. Nakupa pole sana wewe ambaye unasema ukitoka duniani historia imeisha. Ukitoka duniani ndo kwanza historia yako imeanza.
Amen.
Huwa napendaga kusema sehemu nyingi ambapo naendaga kuhubiri, na waambiaga kwamba mwanadamu huwa hafi, bali kinachokufa ni mwili wake.
Amen.
Haijalishi ujanja unaokuwa nao, mwanadamu huwa hafi, kinachokufa ni mwili wake.
Amen.
Ndio maana kwa akili haraka haraka nikutafakarishe kitu, huwa tunapendaga kusema mtu akifa tunasemaga marehemu katangulia mbele za haki. Kumbe kuna mtu akifa anatanguliaga tena mbele za haki. Kama asingelikuwa anatangulia, tunasema kwamba ametangulia mbele za haki. Ndio maana huwa nawaambiaga watu, tunatumia kauli nyingine kwamba ukitaka haki nenda mahakamani. Kumbe marehemu anatangulia sehemu ya haki, maana kuna mahakama nyingine ya kiroho ambayo yule marehemu huwa anaenda.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine huwa tukizika tunasema tunaenda kustiri mwili wa marehemu.
Marehemu. Yes.
Kumbe tunastiri mwili wa marehemu, sio marehemu, ila ni mwili wa marehemu. Sasa kwa nini usijiulize huyo marehemu yuko wapi? Tunastiri mwili wake. Nataka nikutafakarishe kitu. Wewe ukiwa unaumwa mkono, huwa unasemaga kauli kama hii kwamba Mkono wangu unaumwa.
Ndio.
Wewe ni nani unayeumwa mkono? Maana unasema mkono wangu. Wewe unayesema wangu ni nani? Tunasemaga mguu wangu. Wewe unayesema mguu wangu ni nani wangu? Kumbe ni mguu wako, kuna wewe mwenye mguu.
Amen.
Unajua ukitafakari vitu hautaishi maisha ya dhambi.
Amen.
Hivi vitu ndio vitakusaidia uweze kukumbuka kwamba kuna siku utaingia kwenye kile kiti cha enzi kwa ajili ya dhambi zako.
Amen.
Kwa sababu siku zote wengi kinachowapa kiburi ni miili yao.
Amen.
Huo mwili unajua hauna nafasi tena katika uzima wa milele. Ila mwili ndio unashindana kukosesha nafsi yako isiurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza usinielewe ukasema sasa pastor, mbona ni maneno tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimekuambia moja wapo la jambo ambalo tumekuwa kufanya katika kisiwa hiki ni kufanya usajili, kuandikisha watu kwenye kitabu cha uzima. Haleluya.
Amen.
Nisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15, msomaji wangu. Ufunuo sura ya 20.
Ufunuo wa Yohana sura ya 20
11 mpaka 15. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu.
Ufunuo wa Yohana sura ya 20.
Ndio.
Sorry kidogo, naona simu imejaa kidogo.
Mstari wa 11 mpaka wa 15.
Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari
wa 11 mpaka wa 15.
Mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Biblia inasema Kisha nikaona kiti cha enzi
ndio. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe,
kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake,
na yeye aketie juu ya kile kiti,
ambaye nchi na mbingu
ambaye dunia na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao Hapakuonekana.
zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu,
Nikawaona wafu, sema wafu, rudia, sema wafu, Nikawaona wafu,
wafu, wafu. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa,
vitabu vikafunguliwa,
na kitabu kingine kikafunguliwa,
na kitabu kingine kimoja kikafunguliwa, Kile kimoja kinaitwa kitabu cha nini?
ambacho ni cha uzima. Cha uzima.
Kinaitwa kitabu cha nini?
Cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo,
Wale wafu ambao duniani wamezikwa miili yao, ila ndugu bado anawaona wanazidi kuhukumiwa kwa mambo yale
yaliyoandikwa katika vile vitabu,
yaliyoandikwa katika vile vitabu,
sawasawa na matendo yao,
sawasawa na matendo yao.
Bahari ikawatoa wafu,
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, mauti na kuzimu
waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake,
zikatoa wafu waliokuwamo ndani yao, wakahukumiwa
wakahukumiwa, kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Hii ndio mauti ya pili, Yaani hilo ziwa la moto.
Na iwapo mtu yeyote,
Ni mauti ya pili kivipi? Mauti ya kwanza inachomoa nafsi, nafsi inatengana na mwili. Mauti ya pili ndio inakuja kumaliza nafsi yako baadaye ukiwa umetenda dhambi ikiwa katika mwili. Ehe, tuendelee.
Na iwapo mtu yeyote,
Na hapo ndo nisikilize vizuri. Na iwapo mtu yeyote, uliye nyuma yangu, mtu yeyote, mtu yeyote, sema waziri yeyote, rais yeyote, mchungaji yeyote, askofu yeyote, padri yeyote, shehe yeyote, nabii yeyote, nabii yeyote, mtume yeyote, mwimbaji yeyote, mwinjilisti yeyote, mzee wa kanisa yeyote, mfanyabiashara yeyote, mwanaume yeyote, mwanamke yeyote, ambaye
mtu yeyote, mtu yeyote, waziri yeyote, rais yeyote, mchungaji yeyote, askofu yeyote, padri yeyote, shehe yeyote, shehe yeyote, nabii yeyote, mtume yeyote, mwimbaji yeyote, mwinjilisti yeyote, mzee wa kanisa yeyote, mfanyabiashara yeyote, mwanaume yeyote, mwanamke yeyote, ambaye hakuonekana, ameandikwa,
hakuonekana, jina lake halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima,
katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu anasema yeyote? Anaondoa ile mentality ya kwamba ule mtazamo wa kwamba cheo chako kinaweza ikakupa uhalali wa kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nikupe pole.
Cheo chako hakikupeleki kwenye uzima wa milele.
Amen.
Anaondoa yule mwenye mentality ya kwamba fedha zangu zitanipa kuurithi uzima wa milele, nikupe pole.
Amen.
Anaondoa ile mentality ya kwamba mimi nimesoma, nina akili nyingi na PhD, nitaweza kurithi uzima wa milele, nikupe pole mtu wa Mungu.
Amen.
Anaondoa ule mtazamo wa kwamba mimi nina mali nyingi, siku nikifa wataleta misa ya marehemu, dua ya marehemu, wale wanywe, kwamba mimi kupitia hiyo pesa niliyoacha watakuwa tu wale kwenye msiba, alafu mimi nitapata fare kuingia mbinguni, nikupe pole.
Amen.
Anaondoa ile mitazamo ya mtu anayesema kwamba mimi nitaonga mapadri, wachungaji, maaskofu, nitaonga makasisi, hata makardinali, hata wote watakuja waniombee siku ya msiba niingie mbinguni, nikupe pole.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nakupa pole? Anasema mtu yeyote ambaye jina yake halikuonekana, na ili jina lisionekane kwenye kile kitabu, ni yale tuliyoyasoma kwenye Galatia, matendo ya mwili nayo ni tumeyaorodhesha pale.
Amen.
Umenielewa? Lakini nikakusomea tena kuhusu kuachana.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Nikakusomea tena kuhusu zingine, mwanamke, mavazi. Umenielewa?
Amen.
Sasa nakupa pole kwa sababu wewe unafanya vitu unajua, alafu unasema kwamba nikifa ataniletea misa ya marehemu niende mbinguni. Huyu atakuwa Mungu aliyechanganyikiwa.
Amen.
Yaani wewe ufanye mambo yako alafu kifo uonge Mungu wewe alafu uingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakuwa Mungu aliyechanganyikiwa. Wewe siwezi kumtumikia wa hivyo. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Sasa kwa nini anasema Mungu anasema kwamba mtu yeyote anaondoa ufahamu wa cheo chako, anaondoa akili ulionayo, anakuondolea heshima anayokupa watu, anakuondolea kiti cha heshima unachikalia ofisini, anakuondolea kwenye mawazo yako sio kwenye mali ulizonazo, anakuondolea tafari zako sio kwenye ndugu zako waliosoma ambao wanafanya kazi serikalini. Kila mtu ana nafasi yake ya kujibu cha kwake mwenyewe.
Amen.
Ndugu anaweza akakusaidia hapa duniani, lakini baada ya kuchomoka kwenye mwili umebaki wewe na malaika wa Bwana na Bwana wa majeshi, unahukumiwa wewe kwa matendo yako.
Amen.
Na baada ya kuishi hapo alimwambia na Musa, nisomee hiyo, nisomee Kutoka 32:33.
Kutoka 32 33.
Kutoka 32:33.
Kutoka 32:33. Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa,
Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Amen.
Mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndio nitakayemfuta katika kitabu changu.
Amen.
Mtu wa Mungu, mwambie mwenzako, mwambie utahukumiwa kwa kadiri ya matendo yako.
Utahukumiwa kwa kadiri ya matendo yako.
Mgeukie, mwambie utahukumiwa kwa kadiri ya matendo yako.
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 Mwambie jichunguze, matendo yako yanaruhusu kurithi uzima milele.
Jichunguze, matendo yako yanaruhusu
Muulize kwa sauti, usimwogope, yeye anajua. Mwingine amemwacha mtu danga wake, amemwacha, amemfungia chumbani. Muulize matendo yako yanaruhusu kurithi uzima milele.
Matendo yako yanaruhusu kurithi ufalme wa milele.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kama unasema
Kama unasema
kama unasema yanaruhusu.
Kama unasema yanaruhusu.
Msikilize mtumishi vizuri, utajiangalia uko wapi.
Msikilize mtumishi vizuri, utajiangalia uko wapi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, nataka nikwambie hapo, nisikilize vizuri. Jambo lolote unalolitenda duniani, liwe jema au ovu, kuna sehemu linarekodiwa.
Amen.
Narudia tena, kila jambo unalolitenda duniani, liwe jambo jema au liwe jambo ovu, kuna mahali linarekodiwa.
Amen.
Mahali pale panaitwa kwenye vitabu visivyoonekana kimwili katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila jambo unalolitenda mema linarekodiwa.
Amen.
Unalotenda jambo ovu au jambo baya linarekodiwa.
Amen.
Sasa linarekodiwa kusubiri siku utakapo mwili umeachana na roho. Vijana wengine wanasema utakapokata umeme, ilo unasomewa kwenye kile kitabu ambacho kiliandika mambo yako. Kile kitabu ambacho kiliandika mambo yako na duniani hapa ndo unasomewa, kwa sababu rekodi yako yote inakuwa kwenye vile vitabu. Mtu asikudanganye, haijalishi umetenda jambo ovu, uko peke yako, hakuna anayekuona. Haijalishi umetenda jambo ovu, Uko tu umejificha. Ila nataka nikwambie, kila hatua unayopiga kuna malaika wanarekodi matendo yako, wanaandika kwenye kitabu.
Amen.
Sasa usije ukajidanganya kwamba leo pastor hayupo, fulani hayupo, naweza nikafanya chochote kwa sababu hawataniona na unaosali nao unaoishi nao wanioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba msikilize vizuri. Nimekwambia ishi ya ugonjwa uliona matatizo hivyo ni vitu vya kawaida hapa. Mtashuhudia vitu Mungu atakavyofanya hapa. Wewe tulia tu, kaa kwa kutulia.
Amen.
Hiyo nguvu zake zikusumbua wala isikupe mawazo. Ni takataka kama takataka zingine, hiyo isikupe shida.
Amen. Amen.
Lakini kwanza lazima ujue nini hatima ya maisha yako ya umilele.
Amen.
Ndio cha msingi sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Kila unachokitenda kuna sehemu kinarekodiwa. Na mbaya zaidi, kinaporekodiwa, mwili ukishaachana na roho, huna nafasi. Kama ulikuwa umetenda mabaya, huna nafasi tena ya kufuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na haijalishi wewe ni nani, cheo ulicho nacho, chochote unachokitenda bila kujali cheo chako kinarekodiwa. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi watu wanakuheshimu vipi, kama hujatenda matendo mema unajikuta kwenye kitabu cha mauti.
Amen.
Kama umetenda matendo mema utajikuta jina lako liko kitabu cha uzima.
Amen.
Na vitu ambavyo vimesababisha watu wengi wasiwemo kwenye kitabu cha uzima ni vitu ambavyo tumevisoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, yawezekana huko hapo unanisikiliza, mwingine huko kwenye nyumba unanisikiliza, ndani yako umefuga ilizi, yaani umefuga ilizi kama anayefuga kuku, kama anayefuga kuku au bata. Nikupe pole, jina lako halimo, unajitia moyo kwenye kitabu cha uzima halimo.
Amen.
Waweza kawa wanakutia moyo waganga wa kienyeji, Mungu atakusaidia, anakudanganya. Nikwambie ukweli, kuna vitu nitakwambia hapa ambaye yawezekana wachungaji wako, mapadiri wako, maaskofu wako, mashehe wako hawajawahi kukwambia. Ni kwa sababu Mungu amenituma, anatamani nafsi yako isiende jehanamu ya moto.
Amen.
Kuna vitu huwezi ukaambiwa na mapasta, huwezi ukaambiwa na wachungaji. Kwanza wanajua akikwambia pengine utatoka kanisani na ulikuwa mtoaji mkubwa. Lazima Mungu andae mtu mwingine aliyemsuka waya ya kimbingu ya kujilipua, akwambie ukweli kwa ajili ya kukomboa nafsi yako. Kuna vitu nitakuorodheshea hapo utajigundua, je, kwenye kitabu humo?
Amina.
Nimeanza na wale wanaofuga ilizi. Nataka nikupe pole mtu wa Mungu, jina lako halimo kabisa kwenye kitabu cha uzima. Unajitia moyo tu.
Amina.
Utakutana na surprise siku ukichomoka kwenye mwili. Naenda na wale wanaofanya uasherati na kuhakikishia jina lako halimo kabisa. Pole. Pole sana halimo. Ndio wewe unaburudika dakika 15, dakika 20, lakini pole halimo. Halimo jina lako maskini yangu. Nafuatisha wewe ambao ni mchawi. Tumesoma hapa matendo ya mwili, wewe mchawi. Umeroga watoto watu, umemaliza kila mtaa, umezunguka, unaroga wewe, umechukua akili za watoto shuleni, wamechanganyikiwa, wamekuwaje? Nikupe pole, unaburudika hapa lakini utakuja kulia kusaga meno, jina lako halimo kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Pole mchawi, pole. Nikupe pole. Wewe endelea kulaza watu kichwa chini miguu juu, majirani zako, lakini nakupa pole. Utalia mchawi. Utalia mchawi ambao unasikia. Pole. Endelea kuroga biashara za watu, kuroga ndoa za watu ziharibike, kuroga mashamba ya watu, unachukua mimea ya watu unaweka kwako, unachukua udongo unarudisha kwenye shamba lako. Pole. Nakupa pole, endelea. Jina lako halimo, utalia. Jina halimo mchawi.
Amen.
Naenda kwa yule yeye mwabudu sanamu, unachunga sanamu na kaweka mbele na kabusu. Tumesoma pale Wagalatia, utasoma nyumbani Wagalatia 5:19 kwamba waabudu sanamu. Nikupe pole, jina halimo. Wanakutia moyo, wanakwambia Mungu wetu ni huyu anajua, na unaimba na nyimbo za kusifu. Aha, nikupe pole, jina halimo. Kazi yako ni bure, mtu wa Mungu.
Halimo. Amen.
Nikupe pole.
Amen.
Naongea na wewe ambaye ni mzinzi, unakimbia na wake za watu, waume za watu, ndio naonekana wewe ni mlazameni wa mtaa Msamboi. Nikupe pole, jina halimo. Halimo. Wewe watese mabinti wa watu, watapeli hisia zao, lakini nikupe pole, jina halimo kwenye kitabu cha uzima. Nakwambia ukweli, sikufichi, utayakumbuka. Mimi nakwambia na kwangu namaliza, nikupe pole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninazungumza na dada mmoja huko mahali hapa, unanisikiliza. Umetunza, umefungia waume za watu chumbani, Na mke wake nyumbani analia, wewe unatesa na mume wa mtu nyumbani kwako. Nikupe pole, jina lako halimo kwenye
Amen.
Amen.
kitabu cha uzima, halimo,
Halimo.
Amen.
halimo.
Ndio.
Oh. Naongea na binti mmoja huko mahali hapa, mama unanisikiliza. Unatumia vipodozi kujichubua ngozi yako, kujibadilisha Mungu alivyokuumba. Unaonekana eti ni mzuri, eti mume wako amekwambia jichubue, napenda ngozi nyeupe, wazungu hajawaona, unajibadilisha.
Hiyo hiyo.
Nikupe pole, wewe haumo. Haumo, maskini ya Mungu, najua nakuhurumia, pole.
Amen.
Haumo kwenye kitabu cha uzima, haumo kabisa.
Amina.
Haumo.
Yaani unamkosoa Mungu kwamba Mungu wewe ni chizi, ulitakiwa unipe ngozi hii. Unamkosoa Mungu. Huyo Mungu unayemkosoa anakupa mbingu yake. Nikupe pole.
Amen.
Naongea na mama mmoja huko mahali hapo unanisikiliza, binti mmoja, umetoa mimba mpaka unakaribia kutoa na kizazi kizima kizima, kwa sababu watoto wameishamo. Nikupe pole.
Amen.
Haumo kwenye kitabu cha uzima, haumo.
Amen.
Nikupe pole. Nakupa pole, ila huko mbele nitakupa cha kufanya, lakini hapa lazima nikupe pole ujijue. Naongea na kijana mmoja ambaye unajichua, ukienda bafuni, chooni, watu unajichua. Kwa lugha nyingine naita masturbation. Nikupe pole, jina lako halimo.
Halimo.
Amen.
Pole.
Amina.
Leo nimekuja nikupe pole kwanza, ujijue unafanyaje. Nitakwambia cha kufanya kule mbele ukinisikiliza vizuri.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Ninaongea na mmoja ambaye uko mahali hapa, unatumia uzazi wa mipango, unafunga na kizazi, unatumia vile vidonge walivyoleta uzazi wa mipango. Unaweza ukasema kama tunafunga uzazi, unapinga neno la Mungu. Nikupe pole, Mungu akusema ufunge uzazi. Jina alimo ndio kwenye kitabu cha mtaa cha mjumbe wa mtaa umo, lakini kwa cha mbinguni haumo.
Amina.
Kwenye kitabu cha kupigia kura wote niliosema hizi habari mumo kwenye kitabu cha kupigia kura, lakini cha mbinguni haumo.
Amina.
Kwenye kitabu kile cha NIDA yawezekana umo NIDA, lakini mbinguni haumo.
Amina.
Sasa uchague uwe na kwenye NIDA ya mbinguni au NIDA ya duniani, mbinguni usiwepo. Nakupa pole. Naongea na dada mmoja, wewe ambao unavaa nguo zimpasao mwanaume, unavaa masuruali, ndio unaonekana kiuno kipo umejazia, unasema unatesa wanaume, ndio tesa, vaa hizo nguo, lakini nakupa pole, jina halimo.
Amina.
Haya watakwambia wachungaji wako tena, ukiwa mtoaji mzuri wa zaka wataficha, wanayajua wengine, ila mimi nimekuja kujilipua kwa sababu ya nafsi yako. Nakupa pole,
Amen.
halimo jina halimo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Ninaongea na yule ambaye wewe kale kanaitwa shingwa kamekukamata kila dakika, shingwa unapiga kwa siri yetu hata hawakuoni. Unamficha mwanadamu, Mungu anaona. Nakupa pole, jina halimo.
Amina.
Halimo kabisa, yaani ujue halimo.
Sikia anapocheka Samuel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Naongea na wewe ambaye ni msengenyaji, nakupa pole, jina halimo. Wewe utajigundua, utasema vipengele vyote ili ujigundue uko wapi, alafu uamue kutengeneza baadaye nitakwambia unafanya nini. Nakupa pole, jina halimo.
Amina.
Wewe mwenye usuda usimwone mwenzako kafanikiwa, kinyongo, kanunua kabodaboda, wewe hasira zimekujaa, utafikiri yeye alikuwazima wewe, kisa kanunua tu boda. Nakupa pole, jina halimo.
Amina.
Nakupa pole. Unaweza kaa kwenye kitabu cha kanisa cha wazee wa kanisa. Unaweza kuwa kwenye kitabu cha wachangiaji wazuri kanisani wa michango. Unaweza kuwa kwenye kitabu cha wanaushirika umo. Unaweza kuwa kwenye kitabu cha mchungaji na kuandika umo. Unaweza kuwa kwenye kitabu cha watu wa zaka hapa kanisani umo. Lakini nakupa pole kwa matendo yako ya sirini kwenye kitabu cha Mungu haumo.
Amina.
Haumo.
Amen.
Haumo. Naongea na wewe ambao na nywele zako Mungu alikupa unaweka mawigi manywele bandia. Nakupa pole, halimo jina. Halimo, unajiwekea bandia. Yeyote nimalizie hapa, anayetumia chochote bandia ambapo Mungu hakumuumba nacho, Pole yako. Pole yako unayetumia chochote cha bandia ambacho Mungu hakuumba nacho, pole. Nikupe pole wewe ambaye umeoa mke wako, umelipa mahali ukamwacha, ukamwona kwa sababu kazaa watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, umemwona kakonda kanyong'onyea, sasa hivi hana hipsi, ukamwona mtu fulani kaja mtaani ana hipsi, ukamfukuza huyu ukaleta yule. Pole, jina lako alimo, jina alimo, pole.
Kwanza iko wapi?
Wewe utajigundua kama alimo au alimo. Nakupa pole. Ndiyo, kwenye kitabu cha mtana kwambia unaweza ukawemo, lakini cha Mungu haumo. Kwa nini nasema haumo? Anasema wakahukumiwa kwa matendo yaliyoandikwa kwenye kile kitabu. Na ambao hawakuonekana majina yao kwenye kitabu cha uzima walisukumizwa kwenye lile ziwa liwakalo moto. Kumbe kuna ziwa hapa, tuko kisiwani, kuna ziwa lenye maji na sangara na dagaa mnavua. Baada ya hapo, wewe ambaye nilikuwa nakupa pole, usipoamua kugeuka utatupa kwenye ziwa linawaka moto, unabadilika kuwa samaki wa kubanikwa. Pole pole. Mna matanuri ya kubanika samaki huku, mpigie picha anavyobanikwa samaki, mafuta yanatoka. Sasa piga picha lile ziwa linawaka mara elfu mara elfu mara elfu zaidi ya moto wa tanuri ya kubanika samaki. Pole, nakupa pole, utayakumbuka maneno hayo, utayakumbuka usipoamua kugeuka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiamua kusikia sauti hii leo, ukaamua kugeuka, ukaamua kugeuka, ukaziacha njia zako mbaya, uwezekano wa kuandikwa tena kwenye kitabu upo, na Mungu ndo maana ametuma tuandikishe hao watu katika jina la Yesu.
Amen.
Ukiamua kugeuka, bado ipo nafasi, mtu wa Mungu. Haijalishi ukubwa wa dhambi ulioitenda. Yawezekana kuna mmoja huko hapo umetoa mimba mpaka umechanganyikiwa. Ipo nafasi mpya ya kutengeneza tena siku ya leo. Ipo nafasi ya kutengeneza na Mungu wako. Kutengeneza manako unamwambia Mungu niko tayari. Lile jina alifute kule kwenye kitabu cha mauti, akuandike upya kwenye kitabu chake, ili atakaposoma siku hiyo uwemo katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna uwezekano mpya wa kugeuka. Yawezekana mwingine ulishaokoka kanisani, nilivyosema leo hawajawahi kukwambia watumishi ambao uko chini yao. Mimi nimekwambia hautamlaumu tena mtumishi ambaye hajakwambia. Ni mara mia neno usingelisikia kuliko kulisikia usilitendee kazi.
Amen.
I repeat. Ni huwa nasemaga kwamba ni bora mtu hujasikia neno, unaweza ukawa cha kujitetea kuliko kulisikia neno afu usitendee kazi. Mungu anajua kwamba kuna watu walikuwa hivi vitu hauvijui. Yawezekana kuna mwingine alikuwa anajua kujichukua, mchungaji hajawahi kumwambia. Wengine anakwambia kwamba Mungu anaangaliaga roho. Mungu anaangaliaga roho. Tumesoma matendo ya mwili ni haya. 1, 2, 3, tukasoma uchawi, uzinzi, uasherati, nini, ufisadi. Alafu anamalizia wote watendao haya hawataurithi uzima wa milele. Ni matendo ya nini?
Ya mwili.
Ya mwili. Sasa kama ni matendo ya mwili na hawarithi uzima wa milele, huyo Mungu huyo mtumishi anakuambia Mungu anaangaliaga roho. Ni Mungu yupi anamtumikia? Ndio maana tunakuwa na mashaka na wewe mtumishi pia. Tuna mashaka Mungu unayemtumikia anayeangalia mwili tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikuswalike swali nimalize na hiyo najitafakari. Amen.
Amen.
Umejenga nyumba yako, nyumba yako unaipangisha labda ni roji, si ndio? Wateja wanakuja, roji nzuri iko ndani, fanicha za kutosha, vyumba viko sawa, mashuka meupe, kila kitu. Lakini mtu anakuja kupanga ile nyumba, anakuta nyumba imezungukwa kinyesi. Hivi utamshawishije kwamba ingia ndani, ndani pasafi, lakini jengo lote limezungukwa mavi?
Hakuna.
Ni sawa na mwili wako unaujaza dhambi, ndio Mungu anakuona kama nyumba ndani safi, lakini nje imezungukwa kinyesi. Hata wewe huwezi kukaa ndani ya nyumba hiyo. Kuna watu wengine wanapoteza Mungu kwa sababu ya kuchafua miili yao.
Amen.
Kuna watu wengine Roho Mtakatifu amewacha sababu ya miili yao wameichafua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia usahau jambo hili. Haya maneno sijaja kukufurahisha. Ni mtumishi ambaye nimeitwa kwa ajili ya njia nyakati za mwisho. Ni mtumishi ambaye nimeyaona haya niliyokuwa nakwambia kwa ubishi wangu mimi sasa nilikuwa mbishi mpaka Mungu aliamua nifunulie. Nione jehanamu ipo, mbingu ipo, nje ya kusoma kwenye Biblia. Nikafunuliwa, ilikuwa 2023 mwezi wa 8 usiku saa 8, nikachomoka, nikatolewa, nikaona maono.
Wanapokufa mtu inakuwaje? Kinachotokea, huyu anayekudanganya kwamba mtu akifa amepumzika. Mwambie mwenzako hakuna rest in peace. Mwambie hakuna rest in peace nje ya Kristo Yesu.
No rest in peace. Nje ya Kristo Yesu.
Nataka nikwambie hivi, hakuna pumzika kwa amani kama hujajiunganisha na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hakuna pumzika kwa amani kama hujajiunganisha na Yesu Kristo. Kupumzika kwa amani kwako ni kujiconnect na Yesu Kristo. Kwa nini Yesu Kristo? Ndio maana Mungu alivyoona haya mambo nilivyoyataja yote yanasumbua watu duniani, akaona hawana pa kutubia dhambi, akaona hawana wa kuwawakilisha mbinguni, akaona hawana kwa sababu Agano la Kale walikuwa watu wakitenda dhambi anachinja mifugo yake, akaona watu wengine ni maskini hawana mifugo ya kuchinja kwa ajili ya kuondoa dhambi zao, ikabidi amwandae, ajiandae yeye aingie ndani ya mwili. Ndio akamwendea Mariamu, akaingia Yesu Kristo. Yesu Kristo akapigwa msalabani pale, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, alipofufuka akasema yote yamekwisha.
Amen.
Ndio akasema njooni kwangu wote waliolemewa, wanaosumbuka. Kuna mtu unasumbuliwa na mzigo wa uzinzi, kuna mtu unasumbuliwa na mzigo wa mapodozi, kuna mtu unasumbuliwa na mzigo wa uasherati, kuna mtu unasumbuliwa na mzigo wa uchawi, kuna mtu unasumbuliwa na mzigo wa usengenyaji. Kila mizigo ambayo nimeitaja nikakupa pole, Yesu ameshakulipia gharama pale, ila ni wewe tu kuchukua hatua, akakupa ile tembokadi yake ukatembea nayo. Sema amina.
Amina.
Ipo nafasi, usiogope.
Amen.
Ila kikubwa ujue shida yako.
Amen.
Yawezekana mwingine anasema mimi nishampokea Yesu, lakini kwa nilivyosema bado kuna kingine yuko hujaacha. Unaweza kwamba umempokea Yesu hapa. Sikiliza, kule kwenye kitabu hawaandiki wanaobeba Biblia mkononi.
Amen.
Hawaandiki wanaoenda kanisani. Pamoja hivyo ninavyosema ni muhimu. Hawaandiki kule wanaotoa sadaka, pamoja kutoa sadaka ni muhimu. Hawaandiki kule wanaoimba kwaya, pamoja na kuimba kwaya ni muhimu. Hawaandiki wana praise na worship, pamoja na yote ni muhimu. Hawaandiki wachungaji, pamoja wachungaji ni muhimu. Hawaandiki manabii, mitume, wainjilisti, pamoja yote ni muhimu. Hawaandiki wazee wa kanisa, pamoja yote ni muhimu. Hawaandiki wale waliojenga makanisa wamelipia gharama ya kujenga mpaka makanisa wamemtolea Mungu, pamoja yote ni muhimu. Hawaandiki tu waliomtolea sadaka yatima na wajane, pamoja na yote ni muhimu. Anaandikwa tu aliyefanya hivyo vyote, lakini akatembea kwenye njia za Mungu sahihi na kufuata maagizo yake. Full stop. Kama unatoa vingine vyote, kuna vitu unavikataa kuvifuata vya Yesu, nakupa pole, alimo. Wewe jenga kanisa, tutaabudia humo humo, lakini wewe kwenye kitabu haumo. Lete na sadaka tupeleke na injili, lakini kwenye kitabu haumo. Ukikataa kutembea kwenye njia zake, nikuficha nini? Haumo. Lakini ukitengeneza leo na kesho, utauona mkono wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu atakugeuza kuwa kitu kipya katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anasema sasa, mimi pastor, ni kweli, ni kweli natamani hiyo vyote niache. Ni kweli mimi nina mke, lakini nikiendaga bafuni huko kuoga shangaa nimeshajichua. Sasa pastor, mtumishi, sipendi jambo hili. Kuna mtu kabisa upendi unachokifanya. Maana ni kweli, uongo kweli? Yaani kuna mtu upendi unachokifanya.
Kweli.
Upendi kabisa, unatamani utoke kwenye hicho kifungo. Si ndio ule mizigo?
Amen.
Unatamani utoke, lakini unashindwa natokaje? Naanzia wapi? Ndio nimekuletea Yesu Kristo Nazareti aliye akutoe kwenye kifungo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na huyo sio Yesu wa story. Unajua kuna Yesu, unapozungumza Yesu mwingine anakumbuka yule aliyebandikwa msalabani, Brian ni mwigizaji. Yule ambaye umemvaa shingoni, mwingine umemvaa shingoni, yule ni mwigizaji, sio Yesu. Mwingine anasema nimembeba mpaka shingoni hajanibadilisha. Umebeba Brian wewe, mwigizaji tu huyu.
Amen.
Wewe naye umembeba Yesu wapi?
Amen.
Unajichanganya. Yaani wewe hao hujui. Kwanza Yesu msalabani alishatoka akaenda kaburini, siku ya tatu akafufuka. Msalabani alitoka. Wewe mpaka leo umembeba msalabani.
Amen.
Hata ushtuki.
Nimekuletea Yesu aliye hai, ambaye yeye mwenyewe ndo ataweza kutoa huo mzigo, ambaye yeye mwenyewe ndo atakutoa kwenye hizo kifungo, ambaye yeye mwenyewe ataibeba hiyo masturbation yako, atabeba huko kujichua kwako, atabeba huo uchawi wako, atabeba hizo laana za ukoo, atabeba hiyo mizimu yote, atabeba huo uchawi, atabeba huo matunguli, akuweke huru na utakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ujui kusoma, uoni hata picha, sema yeye. Hata kama ujui kusoma, hata picha uioni. Yawezekana kilichoandikwa chini ya picha ujui kukisoma, lakini picha unaiona wewe ni ya mtu fulani. Amen.
Amen.
Kuna watu wengi nikiendaga kuhubiri au na nini, kabla sijahubiri mfano, kwa sababu amenipatia karama ya unabii kutabiri vitu kama hivyo. Watu waishajua kwamba leo hii hamnaga manabii wa Mungu kabisa, wote ni washindani. Yaani nafasi yake Mungu alikosa watu manabii hana kabisa, yaani Mungu kapungukiwa. Alafu wao wanasema nao wanamwabudu Mungu, yaani Mungu umemdogosha kiasi kwamba kakosa wa kwake.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Wanasemaga oh, kama hapa mnavyosema huko anapoishi huyu mtumishi huko Ntama. Wengine wanakamata ufahamu huyu mtumishi ni wa shetani. Shetani atakwambia habari za mbinguni wewe?
Hakuna.
Yaani shetani akwambie ni kwanza mbingu yeye mwenyewe anajua alishafukuzwa hata habari za huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa injili hii ambayo nimekuletea, wewe mwenyewe jiangalie uone picha kwa ila yawezekana nikaikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yawezekana nisiropokeropoke kwa watumishi kizazi. Kuna watumishi bado Mungu anao kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Amen. Yawezekana kuna wakina Moses Korora wa kizazi hiki. Yawezekana yani wapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nao ndo wamekuletea habari njema jioni ya leo uweze kutengeneza.
Amen.
Mungu anataka utengeneze. Sema amina.
Amina.
Mungu anataka utengeneze. Hakuna, nasikiliza mtu wa Mungu yote ambaye unanisikia, iwe ni kwa njia ya mtandao, iwe ni kwa njia nini. Hakuna kiwango chochote cha uovu kilicho juu ya rehema za Mungu na neema ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Yaani hivyo unavyovifanya, umetoa mimbo, ukiamua kunyosha mikono juu ukasema nimesurrender. Uzinzi wa kama nimesurrender, ukaamua kutubu na kuacha. Kutubu sio ile unasema baba nimeacha, alafu kesho ukaendelea na ule dango wako. Hapo ulikuwa unafanya masiara mbele za Mungu. Unasema nimeacha, unafutwa jina. Kesho ukirudia tena linafutwa huku, linarudishwa tena kule lilipokuwa. Unatakiwa useme nimeacha, na ule danga wako anamwambia mimi nimeacha, nimesikia neno, nimeamua kubadilika, nisikose mbingu. Lakini zaidi ya yote usisahau, tuko nyakati za mwisho sana.
Amen.
Tuko mwishoni mwa majira yale ambayo yalitabiriwa. Sasa hivi tuko tunaishi majira hayo. Nyie ni mashahidi, mmesikia ndoa za jinsia moja, mmesikia watu wanaofanya mapenzi kinyume na maumbile.
Amen.
Vyote mmevisikia kwa mitandao, inawezekana kwamba mjasikia, lakini ndugu na jamaa vimewatokea. Na Yesu akasema mtakapoyaona haya mjue ni ule wakati unakaribia.
Amen.
Nyakati sio za kudanganyana. Watumishi wa Mungu ambao mnanisikia, wengine mko hapo, wengine mtasikia kwa njia ya mtandao. Sio wakati wa kudanganyana sasa hivi.
Amen.
Waambieni watu ukweli, tuko nyakati za mwisho. Msichekeane chekeane na mshirika.
Amen.
Ni heri mshirika akuchukie, umwambie ukweli.
Amen.
Utaiponya nafsi yake na siku moja akienda mbinguni atakushukuru.
Amen.
Kuliko kumdanganya, kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa alafu akaharibikiwa akaja kukulaani baadaye.
Amen.
Sio muda wa mizaha, watu wa Mungu.
Amen.
Nyie ambao mmepewa nafasi mbele za watu kuzungumza watu, wainjilisti mko mahali hapa kushuhudia, waambie watu ukweli.
Amen.
Dunia inayumba yumba, mambo yameshaharibika, dunia inawayawaya. Tu ndio maana unaona sasa hivi watu wengi wako tension sana kuifuata vitu vya kimwili. Kesho utaona kutakuwa kuna mpira, si wanasema sijui ni nini yale sijui Simba Day. Utaona watu wako busy wanakumbushana muda, lakini muda wa kuja kusikiliza neno kubadilisha maisha yao haupo. Sasa nataka nikwambie wewe na Simba yako mbinguni hamumo.
Amen.
Kwenye kitabu kile hamumo kabisa. Yaani wewe Simba yako, Yanga, Maniu yako, Arsenal yako mbinguni kwenye kitabu na makocha wenu hamumo.
Na marefa hamumo.
Marefa hamumo. Sio mnajisahaulisha vipi nyinyi? Kuna wengine unakuwa unaangalia mpira unajua hii inakosea moyo na lakini hii mbele za Mungu ni zake. Kabisa. Kuna watu mko hapa mkiangalia mpira kama mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi, unavumilia kuangalia. Huyo ni Mungu anakuambia hapa haumo, haumo mwanangu, toka kwenye kitabu nimeshakufuta.
Ila wewe unajitia moyo, ni hofu zangu tu. Ni hofu zangu tu. Haumo. Mwenyewe nilikuwa nakwambia hivi, ni mtumishi ambaye nimepata neema ya kumsikia Mungu akizungumza kama unavyozungumza wewe.
Amen.
Yaani mimi na Mungu amenipa neema, simalizi siku mbili hata kumsoma kwenye Biblia. Na si mpaka pengine niko kwenye maombi sana, ananiambia mwanangu, waambie moja bila. Mungu anazungumza kama mganga wa kienyeji anazungumza na mizimu yake. Mungu ashinde kuzungumza aliyeumba mizimu.
Anazungumza kabisa.
Nataka nikwambie, nilikuwa ni mtu ambaye ni shabiki wa mpira mkubwa sana. Umenielewa?
Amen.
Nilikuwa mimi mpira huu wa Arsenal, timu yangu ilikuwa Manchester United. Sijajua kama kuna mtu afikia level hii ambaye anataka kusema ya ushabiki niliyokuwa nao. Mimi timu ilipo, kama ulitaka tupange jambo liende vizuri, siku hiyo timu yangu Manchester inacheza, labda UEFA, labda ligi kuu ile wanaita Premier League. Uombe sana timu yangu ifunge, mchongo wetu uliopanga utaenda vizuri. Ikifungwa inavuruga vyote tulichopanga na kiacha, naanza kuumwa, mimi naugua. Nilikuwa nikifungwa mimi siri. Si unanielewa?
Amen.
Mimi nilikuwa ninakaa hivi, ninajua wachezaji waliosajiliwa kipindi cha usajili. Barcelona kasajili wangapi, maisha yao yakoje, nafahamu mpaka na maisha ya mchezaji aliyesajiliwa, mpaka watoto wake, alizaliwa wapi, amesoma wapi. Kumbe ni adui alikuwa analipumbaza njikize kwenye mamipira. Ndio maana unaona hiyo hiyo neema, nimekuja hapa kusoma, nimekuwa nataja maandiko, sijafungua Biblia wala kusoma kwenye karatasi. Vile vile Mungu alivyokuwa anataka kunitumia huku kunipa hiyo vitu niliweke kichwani na moyoni, ndio shetani alikuwa ameniwekea nikariri wachezaji. Yaani nilikuwa naweza kusikia mtu anaongelea mchezaji, unasema Ronaldo, kipindi hicho akiwa Ronaldo fire kweli akiwa Manchester. Najua idadi ya magoli aliyoyafunga, najua Messi amesha magoli mangapi, yaani nafuatilia mpaka mwisho. Lakini Roho Mtakatifu baada ya kuwa nimekaa vizuri akaniambia jina lako alimo, endelea na Ronaldo wako, utajua mtaenda wapi baadaye. Acha, acha. Kuna watu wanaona kama vile hapa naharibia biashara. Wewe mwenyewe ambao una ukumbi wa mpira, jina halimo, na wewe nakusaidia pia. Awe mwenye ukumbi na mwenyewe ukiwa ukimwona analipisha moyoni uwaze jina alimo. Si kama mnanielewa watu wa Mungu. Kuna mtu anaweza akasema labda huyu mtu kaita injili mpya.
Amen.
Sio injili mpya, kwa sababu dunia imetawaliwa na fedha, hawezi wakakwambia hivi vitu. Sasa tunaona haribu miradi yao. Kuna mwingine yuko hapa anasikia nimezungumzia ulevi, mwingine anauza baa. Huyu naye pasta amekuja kuharibu mazingira bwana. Anazungumzia pombe, tutakula wapi? Wewe mwenye baa, wauzaji, mabaa mengi wote amumo kwenye kitabu. Na nyie pia mnasaidika. Amumo.
Wanapika gongo.
Si watu wanalielewa. Yaani na wao wanazalika kutoka wananichukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama umeyasikia hayo, wewe umejichunguza uko wapi? Wewe umejisikia uko wapi?
Amina kanisani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ameenda kunifanyia.
Wewe ambaye ulimpa binti mimba ukampa yeye akwenda kutoa mimba, kama hujatubia wewe haumo kwenye kitabu. Na wewe uliyempa ya kutolesha mimba haumo. Na daktari aliyekutolesha mimba na wewe haumo. Yaani mambo ya kiroho, ukitaka mbingu lazima uwe serious. Sema mimi.
Amen.
Lakini leo nimekuletea Yesu ambaye ni maji ya uzima. Yuko tayari kukusaidia na kukutakasa.
Amen.
Yuko tayari utakapofungua moyo wako. Biblia inasema kwamba atakayemkiri kwa kinywa alafu akaamini kwa moyo ndio ataokolewa. Yuko tayari utakapokiri kwa kinywa ukaamua kugeuka, atalifuta lile jina, ataliingiza kwenye kitabu cha uzima, na wewe utakuwemo kwenye kampani ya watakaosoma siku hiyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.